Tarehe 28 Julai 2024 mkoa wetu wa Dodoma utakuwa wenyeji wa mbio kubwa kabisa na za kimataifa zijulikanazo kama NBC Dodoma Marathon. Lengo kuu la mbio hizi ni kukusanya fedha ili kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake nchini pamoja na ufadhili wa masomo kwa wakunga kwa kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa. Kwa wasiofahamu, saratani ya shingo ya kizazi ndiyo inayoongoza kwa kuchangia vifo vingi zaidi vya wanawake nchini Tanzania na nchi zinazoendelea. Hivyo hizi zinalenga kuongeza ufahamu zaidi juu ya saratani hiyo na kutoa mafunzo kwa wakunga. Mama habari. Serikali ya mkoa wa Dodoma inayo furaha sana kuwakaribisha washiriki wote jijini Dodoma, kwani maandalizi yote yameshakamilika. Nimeambiwa kuwa mwaka huu mbio hizi zitashirikisha zaidi ya watu 12,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani. Huu ni ugeni mkubwa sana mkoani kwetu. Sisi Wanadodoma tunawasubiri kwa hamu wote wanaokuja Dodoma. Naomba pia niseme kuwa mbio hizi ni za muhimu sana kwa mkoa wetu wa Dodoma na tunaipongeza sana benki ya NBC kwa kuchagua kuifanyia Dodoma. Niwahakikishie huu ni uamuzi wa maana na wa muhimu sana, kwani hapa ni mahali salama na ndio mbio za makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na niseme kuwa nyie mnakuwa na Dodoma, yaani Dodoma inapokuwa na nyie mnakuwa nayo. Hongereni sana. Ndugu waandishi wa habari, napenda pia kuwatangazia kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajia kuwa mgeni rasmi katika mbio hizo. Mbio hizi za NBC Dodoma Marathon ni tukio muhimu sana kwa mkoa wetu na Dodoma kama ifuatavyo. Kwanza, kuna fursa za kiuchumi. Mkoa wetu unatarajia kupokea zaidi ya wageni hao elfu kila mtu akija na mshangiliaji wake, maana itafika 20,000. Maana wale wanakuja na watu wa kuwashangilia. Wote hawa watahitaji chakula, maradhi, mavazi, vinywaji, usafiri pamoja na huduma nyingine mbalimbali. Huu ni ujio wa neema kwetu kwa mkoa wa Dodoma. Nitoe wito kwa Wanadodoma kuchangamkia fursa hii. Nichukue pia fursa hii kuwasihi wananchi wa Dodoma kuchangamkia fursa hii kwa kuweka biashara zao tayari na kuhakikisha wanatoa huduma stahiki na hivyo kujiongezea vipato vyao. Wageni wetu wanahitaji huduma zote za kijamii na sisi kama wenyeji ni lazima tujipange vilivyo. Pia katika wiki hii mzunguko wa fedha hapa mkoani kwetu utakuwa mkubwa sana. Hivyo basi kila mfanyabiashara hana budi kujiandaa vyema kuanzia kwa bodaboda, mamalishe mpaka kumbi za starehe. Hakikisheni mnachangamkia fursa hizi bila kuvunja sheria. Mbio hizi pia ambazo zinaleta wanariadha wa kimataifa, tuzifanye chachu ya kupima utayari wa wanariadha wetu kwa kujipima ubavu na wanariadha wa kimataifa. Kwa lugha rahisi, inategemea na mshindi mmoja Dodoma. Hii ni fursa adhimu kwa wanariadha wetu, hususan wenye ndoto za kuwa wanariadha wakubwa wa kimataifa, kujifunza kwa wenzao na kupambana nao ili kukuza viwango vyao. Lakini pia fursa hii itatumika kutangaza utalii wetu wa mkoa wa Dodoma. Utalii ni biashara kubwa hapa Dodoma na tukio hili litasaidia sana kuongeza biashara hiyo mkoani hapa kutokana na washiriki wetu wanaokuja kushiriki mbio hizi kuanzia biashara zetu. Huu ni muda sasa wa kuandaa matukio yatakayovutia watalii mkoani kwetu Dodoma. Nimefurahi kusikia mwaka huu mmeandaa hafla ya Dodoma Wine Tasting Festival siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024 ili kufungua soko la mvinyo na zabibu za mkoa wetu wa Dodoma.
Ombi langu kwa wananchi wa Dodoma, mbio hizi za NBC Dodoma Marathon ni fursa kubwa kwetu, naomba tuzingatie yafuatayo. Ndugu zangu, kabla sijasema yafuatayo, niseme juu ya hilo jambo la utalii. Dodoma kama mkoa, mnajua kuna utalii, na bahati nzuri utalii wa kwanza ni huu utalii wa zabibu, ambao tunafahamu zabibu haipatikani mahali pengine popote katika nchi ya Tanzania wala Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimefurahi kuwa mmeenda kwenye kitu ambacho kinatutofautisha mkoa wa Dodoma na mikoa mingine yote au na nchi ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki kwa maana ya hiyo zabibu. Lakini tunavyo vivutio vingine, kwa kutaja vichache niseme tuna mbuga ya wanyama pale Mkungunero, Kondoa. Kipata nafasi baada ya kukimbia, tembeleni pale mkapate mapumziko. Tunazo ngoma za Kigogo, ni utamaduni wa pekee ambao huwezi kupata popote katika nchi ya Tanzania na wa kuvutia. Waalikeni au watembeleeni mkaone ngoma zile na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Lakini tunao utalii wa majengo ya serikali. Nafahamu kuwa huwezi kuona makao makuu ya mahakama mahali popote isipokuwa Dodoma. Huwezi kuona bunge, majengo ya bunge mahali pengine popote bila kuliona Dodoma. Sasa hivi Ikulu ambayo ni ya kisasa kabisa mpya pale Chamwino, vyote viko Dodoma, lakini mji wa serikali ambao pia huwezi kupata mahali pengine isipokuwa Dodoma. Kwa hiyo tumieni fursa hii wote wanariadha na wageni mnaokuja Dodoma pia kuona vivutio hivyo vilivyopo katika mkoa wa Dodoma. Nitoe maombi haya kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwanza, kutoa nafasi kwa wakimbiaji kwenye barabara zetu. Kama huna haja ya kutoka na gari siku hiyo, tujitahidi kuacha magari yetu nyumbani ili kupunguza misongamano barabarani na kutoa nafasi kwa wakimbiaji. Kwa lugha rahisi, kama huendi mbali na nyumbani kwako, na wewe hiyo siku ya kufanya mazoezi kwa kutembea kwa miguu badala ya kutembea na gari. Lakini la pili, kuongeza usalama kwa wageni wetu. Ukweli ni kuwa watu wa Dodoma ni wastaarabu sana, ni watu wanaopenda amani na ni wakarimu. Tudumishe utamaduni huu ili wageni wetu wajisikie wako nyumbani na waweze kuja tena kila mwaka kwa furaha katika mkoa wa Dodoma. Lakini jingine, tujitokeze kando ya barabara na kushangilia wakimbiaji wetu kwa moyo. Na sisi tuwatie moyo, hatuwajui wa Dodoma, lakini maadamu wageni wote ni wetu, basi tujitokeze tuwashangilie ili wapate nguvu ya kumalizia safari zao za riadha. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuwakaribisha washiriki wote wa NBC Dodoma Marathon katika jiji la Dodoma. Maandalizi yote yamekamilika na Dodoma ni tulivu na yenye usalama wa kutosha. Kama mnavyofahamu, jana tarehe 25 mwezi wa 7 2024, treni ya mwendokasi ilianza safari yake ya kwanza kuja katika mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma. Niwatoe heshima pia wale wanaokuja kwenye NBC Marathon, kama utajali basi tumia treni ya mwendokasi ili kuona kazi nzuri na kubwa ambayo kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais ameifanya ya kukamilisha treni ya mwendokasi kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Naamini nao ni utalii mwingine ambapo huwezi kupata zaidi ya mikoa hii toka Dar es Salaam mpaka Dodoma, sababu ile reli utatumia masaa machache, masaa matatu toka Dar es Salaam mpaka Dodoma utakuwa umeshafika. Kwa hiyo pia nitoe heshima wataoweza watumie treni ya mwendokasi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitumie fursa hii kuwakaribisha nyote kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ya kitaifa ambayo tunafahamu mwaka huu 2024 yanafanyika mkoa wa Dodoma, kwa maana ya kanda ya kati inayojumuisha mikoa ya Singida na Dodoma, katika viwanja vya Nzuguni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 2024. Kwa sababu ukikimbia saa nyingine unachoka kidogo, pumzika Dodoma tarehe 29, pumzika tarehe 30, tarehe 1 tukutane Nane Nane pale Benja, pale Nzuguni. Lakini pia tarehe 1 tukutane pale kwenye stendi ya SGR ambako tunategemea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuja kuzindua rasmi treni ya mwendokasi ambapo atategemea kupanda treni toka Dar es Salaam na kushuka hapa Dodoma. Yote hayo yanapatikana Dodoma, makao makuu ya nchi. Karibuni sana.
Karibuni sana Dodoma, na sisi Dodoma tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. NBC Marathon imekuja kuifaharisha Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ukarimu wako na kutupokea hapa Dodoma, ukiwa ni mwaka wa 5 sasa tunafanya NBC Dodoma Marathon. Kwa kweli tunajivunia kwamba wazo la kuja Dodoma ilikuwa ni wazo sahihi, na kwa uongozi wako tunaamini marathon yetu inaendelea kuwa kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kifupi tu, mwaka 2020 tulivyoanza, tulianza na wakimbiaji 1900, lakini leo mwaka 2024 tunakwenda kwenye wakimbiaji 8,000. Kwa hiyo utaona mkoa wa Dodoma ni sehemu sahihi kwetu. Mwaka huu kwa pamoja tunategemea kuleta watu 12,000 ambao katika watu 12,000 tunaowaleta tunaamini hata kila mmoja akitumia shilingi 20,000 tu tutakuwa tumechangia kwenye kipato cha mkoa wa Dodoma. Na mapato ya marathoni hii yanaendelea tena kuingia katika maeneo ya afya ya mama na mtoto, ambapo tunaendelea na mapambano dhidi ya kansa ya shingo ya kizazi, cervical cancer, lakini pia tunatoa nikisha hili. Tunaendelea na kuhakikisha kwamba marathoni hii inaendelea kuwa kubwa zaidi, na ni imani yetu wakazi wa Dodoma wataendelea kuiunga mkono ili basi wakimbiaji wetu wanavyofika waweze kupata experience bora kabisa na kufanya marathoni hii kuwa ni marathon kubwa kabisa.